Kwa wana chama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kidumu chama. Au tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi ndugu Polepole, ndugu yenu, leo nikasema niseme nanyi kwa kifupi. Kwanza, poleni na msukosuko, poleni na unaoonekana mtikisiko, wala haupo. Mimi mwenzenu nimefikia uamuzi wa kusema nijitoe mhanga kusimama miongoni mwenu na kusema kuna mambo hayako sawa, yako vibaya, tuyarekebishe kwa ustawi wa chama chetu. Chama hiki cha Mapinduzi kinapokuwa imara na madhubuti ni baraka kwa nchi yetu ya Tanzania. Chama hiki cha Mapinduzi kinapokuwa dhoofu, legelege na wajanja wachache, mimi nawaita wahuni, wanapokuwa wanakuwa wamekipiga kopi, shughuli zote zinafanyika nje ya chama na kimedhoofika, kinakuwa laana kwa nchi yetu. Mimi najua wanachama wa kawaida wa CCM hawakubaliani chama chetu kinapodhoofishwa makusudi kwa maslahi ya watu wachache wasioipenda nchi yetu na wanaotenda kwa maslahi yao binafsi. Mimi niendelee kutoa rai kwa viongozi wetu, kuanzia mwenyekiti wa CCM. Nafahamu mazungumzo yangu yamemlenga yeye, na ni kwa sababu yeye ndio mkuu wetu. Ndio maana hata kwa Mungu mambo yetu yote tunamlenga yeye. Kwa mwenyekiti anayo turufu ya kuturekebishia chama chetu, na ni uamuzi. Hautaki miaka, hautaki miezi, hautaki wiki. Mimi nilikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, ninajua tunaweza tukaamka leo, kesho ukaitwa mkutano wa kamati kuu, kesho hiyo hiyo tukaita halmashauri kuu, na baada ya siku 5 tukaitisha mkutano mkuu, tukarekebisha. Inawezekana. Nilikuwepo, najua. Kwa hiyo si kitu ninakibumba bumba, hapana. Na wakati mwingine watu wanaweza wasielewe, lakini huu ndio wakati wa chama chetu kujifanya kipya ili kikubalike mbele ya umma. Na kukifanya kipya ni pamoja na kukiweka sawa pale kwenye chama ambayo mwenyekiti anaturufu na vikao. Chama hiki kikiwa imara kitakwenda kurekebisha yale mambo ambayo nina imani siku moja tutayafafanua kule serikalini. Chama legelege hakiwezi kusimamia serikali. Tunayo nafasi. Nimesikia baadhi ya watu wakubwa ninaowapenda, ninaowaheshimu, huenda ukitoa baba yangu ambaye hayupo, nilikuwa nawaona wao kama wazazi wangu. Sasa unajua mambo mema huwa unayapanda kichwani mara moja. Kwa kama hawa watu wazee ninaowapenda na kuwaheshimu walishapanda mambo mema hapa kichwani, na mambo mema yanakuwa ya kiwango cha juu wakati wote, hauwezi kupanda mambo mengine sasa hivi kwangu. Ndio mambo yanavyokwenda hayakubaliki. Tubadilishe, turekebishe pale kwenye chama ili chama kisimamie mchakato wa ndani wa kuwapata wagombea watakaopeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu. Kisha mwenyekiti na vikao wasimamie utaratibu wote huo, kwa sababu mwaka huu sio kuhusu kusema unajua Mama Samia naye apewe 10. No, si kuhusu Mama Samia, ni kuhusu Chama cha Mapinduzi, taasisi. Hii taasisi hujiweka sawa kila miaka 10. Anayesema tusiiweke CCM sawa saa hizi, nauliza Ni kwa faida ya nani? Mbona tunasahau mapema msemo wa CCM kwanza, mtu baadaye. Chama kwanza, mtu baadaye. Tunapoenda kwenye uchaguzi saa hizi tunakwenda na Mama Samia. Alikuwa na Magufuli na baadaye Mungu akambariki na yeye akawa rais, alikuwa makamu mwanzoni. Tunaenda kuwaambia nini? Kwamba ni kitu gani ambacho alitakiwa kukifanya akiwa makamu wa rais, ni kitu gani ambacho alitakiwa kukifanya akiwa rais hakukifanya, atakifanya miaka 5 inayokuja. Haya maneno magumu, lakini nataka tuambiane ukweli. Mimi niliapa kwa mwanachama wa CCM, nitasema kweli daima na fitina kwangu ni mwiko. Namuomba Mungu sana wa mbinguni awajalie kila mmoja wenu moyo wa nyama na dhamira ya kweli na ya dhati. Moja, tukiweke sawa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana usiweze kusimama ukasema na watu na hakuna mtu nyuma yangu kimsingi, na mimi nilimshirikisha Mungu, na ni kama vile aliniambia hakuna watu wote watakuunga mkono kimya kimya. Kwa mimi sina matatizo ndio, lakini tusikubali. Na mwenyekiti naomba kumtia moyo, anaweza akatusaidia, arekebishe chama, aweke mchakato wa ndani, atakwenda kwenye historia kama rais ambaye alichukua uamuzi uliolinda maslahi mapana ya chama chetu na nchi yetu, na aliweka pembeni maslahi binafsi ya yeye kutaka urais huu kwa kuvunja katiba, kanuni na desturi nzuri za Chama cha Mapinduzi.